Kwa nini ukuja toka mwanzo kipindi watu wako kwenye ile zoezi? Uje pale inapotaka kupakiwa mwili, afu upakishe gari uanze kurekodi. Wewe sina maana ulikuwa na watu wako pale wanakuremote. Bana tayari njoo ufanye tukio fulani. Ni vitu ambavyo viko wazi, watu wenye akili timamu wanaelewa. Tunaonekanaga wakorofi, lakini mimi sio mkorofi. Mimi nimenyooka, ndio maana nasema ukweli. Na ndio maana aliomba place sometime wanawaonga mpaka waandishi waje wamuoji. Hivi kweli ustar una jambo utatumia nguvu, watu watakuja wenyewe tu. Ndio maana mimi sikuhangaika, kwani mimi sina hela ya kusema waandishi yote ite place ije kwangu. Sina hela hiyo, sinavyo. Lakini kwa nini sitaki kumfurahisha mtu? Maisha yanaishi kwenye uhimili wa uhalisia. Yaani nikiishi uhalisia vitu vinakuja vyenyewe. Na ndio maana mimi nafundisha dawa. Mpaka leo hii ananiiga. Muulize zamani alikuwa wapi kufundisha dawa. Mimi ndiye director wake au ndiyo mubaba wake. Kwa hiyo anaiga mifumo. Yaani mimi nimependa anavyoiga mifumo, ila aache roho mbaya na chuki. Hatoniweza kwa lolote.
Okay, Tazi, tunaelezwa kwamba wewe na yeye mshakuwa na ukaribu mkubwa kwenye masuala hayo ya dawa. Hebu tupitishe hapo.
Ukaribu ni hivi. Yule bwana alikuwa yeye yule dawa ajui, labda uelewe. Kwa hiyo kama dawa ajui ni kama dalali. Mtu ambaye anajua dawa anakuwa mshikaji wake. Mimi yule nilikuwa nampa dawa, anaenda Canada, Marekani, sijui wapi anauza dawa. Unanielewa? Yule nampa dawa ananiahidi nikija nakupa dola 500, dola 600. Akija ananipa dola 100, dola 200. Naambia blaza vipi? Ah, we tulia, sijui maisha magumu. Kule jamaa aliyenipokea nilivyokuwa naishi kwenye geto lake, naye alitaka hela nikampunguzia, saa hiyo anaishi wapi? Nikaambia basi poa, imeisha. Hey, kuisha kumbe mtu kinyongo akinipigia bana nataka dawa fulani niende, mimi namwambia sina. Alivyorudi nikaonaga siku moja yuko kwenye live yake anasema sio mnalishwalishwa mbaazi tu sijui nini, maneno chokochoko tu za hapa na pale. Sasa nikaona blaza tena unanivunjia heshima wakati mimi ndiye ninakupa dawa unapata jina huko, ukija na zile dola dola unaenda kutoa shilingi mane, unachukua dola feki unaonyesha kwenye mitandao watu waone una dola sijui za Mwingereza sijui binti nani, unanitukana. Kaambia basi poa. Alivolipua na mimi waga kiukweli siwezi kukaa na kitu kama nakijua. Nikaanza kutwinyi moja moja mpaka watu wakajua kimbunga, lakini angenyamaza. Hii siri mjini watu wana siri nyingi za watu tena maarufu. Angetulia maisha angeenda. Shida ni kwamba sifa zilimjaa, akahisi mimi ni wale waganga wa kawaida kwamba anaweza akanitingisha, wakati mimi yule namzidi maendeleo mpaka Zambi.
Kila kitu.
Namzidi maendeleo mpaka Zambi.
Sasa hapo kwenye maendeleo hapo mimi ndo nataka utupitishe maendeleo. Kwa sababu mimi najua kule una hekalu, nimesikia taarifa nyingi kwamba una hekalu na nini.
Sio hekalu, nina mahekalu. Ukisema hekalu ni moja bro. Mimi uganga wangu nimekuwa mwaminifu na kweli nimepata hela, na hela sijapatia bongo. Mimi ni sasa yeye anasafiri, kwa nini asiwe na maendeleo kama mimi? Mimi sisafiri, niko hapa hapa, watu wanatoka nje wananifuata mimi. Mimi sifati watu. Na kila siku nabembelezwa, njoo njoo tutakulipia nini nini. Bado mimi huku kuna watu wengi nawasaidia. Hapa tumekaa na wewe hapa, kuna watu wametoka Mwanza watatu, kuna mtu katoka Oman yuko pale kalala, na kuna watu kuna foleni. Ngoja nikupigie simu, nipige simu au nisipige simu?
Tunaliamini hilo.
Haya.
Kwa hiyo Tazi, labda tupitishe hapo kwenye kuwa karibu na huyo mtu, mkashirikiana kwenye kumpa dawa na nini, lakini katikati ikatokea chuki kubwa. Chuki hiyo inachagizwa na wewe kusitisha tu msaada kwake.
Mimi kusitisha dawa pia na watu walinipokea vibaya mno. Na vile vile alikuwa anataka nimpe dawa kwa sababu ile zamani sasa ilikuwa maigizo, ile michezo michezo yake yote mimi najua. Na mpaka hata jina la Manyaunyau sio lake, ni la mzee mmoja. Yule unajua kwa nini aliingia kwenye uganga? Kuna igizo alifanya, Watanzania wakaamini yule ni mganga, akaona kumbe nikienda hivi nitapata hela, ndio akatiririka humo. Yule si alikuwa muigizaji Kaole, sijui ni nahisi zamani kama Kaole. Sasa alivyofanya hivyo mpaka hata mazoezini akawa anaulizwa mbona huji mazoezini, kumbe huku tayari watu wanaamini mganga, wanampigia simu anapiga hela, ndio akatembelea sozi hiyo. Sasa akaanzaga michezo. Zamani ujue matajiri wengi kwenye nyumba zao hawaweki kamera. Kwa akaaga anawatuma vijana, unajua vijana wana njaa, anafikia pembe, anakuja kwa mtu anajifanya anakuja kufikia vitu, anaenda anatoa lile pembe wakati kalifikia yeye. Dunia ya leo mtu ana kitu lakini kwake ana kamera. Utaenda kufikia kitu gani? Ukija Uswahilini hawana hela, watakupa hela gani?
Kumbe ndio maana siku hizi afanya yale mambo ya kuumbua
Baba wewe, mimi ndio ninamjua, na kama anabisha aende mahakamani tubishane kwa hoja. Mimi nina ushahidi na mpaka voice anawapanga watu bana, fikia lile pembe nitakupa 70,000. Na mimi ndiye mtu ambaye yule bwana Manyaunyau, sawa, aliniambia nimuunganishie bibi mmoja anaitwa Bibi Chiku, sasa hivi ni marehemu. Atoke wapi? Atoke Usanga sijui wapi kwa Wazalamu huku, aje pale akapangiwa chumba, ilikuwaga kipindi kile 15,000 20. Akakaa pale karibu wiki tatu. Yule bibi ajifanye kakamatwa uchawi, kumbe ni information za muda. Na ndio maana alikuwaga akija kama anafukua uchawi, kuna sungusungu, kuna migambo kama kutuliza hivi ili asije mtu akazulika. Michezo hiyo yote tunayo, na siwezi kumsingizia mtu mimi nimenyooka, sina chuki na mtu, kwa sababu yule siwezi kumchukia. Kwa sababu gani? Namzidi maendeleo, namzidi kila kitu. Yule ni alichokosea kunichokoza mimi, wakati anajua mimi huwa sichokozwi. Ukinichokoza mimi ujiandae. Kwani kuna wenzie wengi si wananiona kwenye mitandao? Kwa nini mimi huwaga hawanichokozi? Wananijua mimi ni bwata bwata, afu bwata bwata mimi sikusingizi wala siongezi chumvi. Nikikufuatilia, nikiingia, hata anayefuatilia anakuta ukweli ndio hule hule, nimsingizie wa kazi gani? Na vile vile mimi nilikuwa ninaomba serikali iingilie kati ili swala la kuonyesha onyesha hela. Hizo hela wakishaonyesha waje, zileteni tuangalie ni zenyewe. Maana sio unakuwa na 200,000 unaenda kupewa milioni, unakuja kwenye mtandao unaonyesha, sisi tunajua ni dola. Kumbe zile dola feki jamani. Hii michezo ya kuigiza maisha tuache. Mitandaoni utapeli ni mwingi. Mtu anakuonyesha madola dola, midude ya hela. Kumbe zile hela bandia, tunaelewa. Kwa nini upate tabu? Kwa nini unafosi kuja mjini? Umaarufu kama alivyoimba Diamond, si wa kupapasa. Ukitaka kuja unakuja tu, na hela igongi hodi kama alivyosema Mwana FA, wala ikupigii simu, fedha inakuja. Sasa mimi sinaongea ukweli.
Okay, so kwa hiyo na vipi kuhusiana na wale nyau ambao walikuwa wananyonywa damu na nini?
Wale nyau, hata wewe ukiniletea nyau hapa hapa, kuna sindano moja mimi nitaenda pharmacy hata niuzia, au kuna dawa nitazichanganya za kienyeji na vidonge vya aspirini. Nikimpiga yule nyau, nikimpiga tu kidogo, anakuwa kama urojo mjinga mjinga. Sasa nyau yule wewe unashindwa kumchezea. Au kuku mwenye kideri anatembea shingo na nani nani hivyo, unashindwa kumchezea huyo kuku.
Lakini mtu ananyonya damu kabisa.
Baba, damu hainywewi. Yaani ngoja nikwambie, huu ni mua, ninaufyonza mua. Sio kwamba ninakunywa, ila hapa nitachezesha tu, angalia. Hichi sikinacheza. Kwani mimi nina meza kweli? Ile ni trick, damu nyingi inamwagika chini kwa sababu haina madhara. Ukitoka hapo unakunywa maziwa, au kuna dawa moja nitakufundisha, unasafisha tu mdomo ila maziwa tu. Hizi ile ni triki za mjini. Kwani wewe kimbunga ulijua kimbunga kina mota? Hebu mwambie alete kimbunga, au mwambie alete michezoni, mletee paka wangu mimi, yule paka kweli, paka la sokoni au paka la mtani, nimwambie haya, huyo mnywe damu huyo. Baba, hizo mambo si tunajua, hizo ni maigizo. Dunia ya leo ndugu yangu, Bongo 5 Carrymastory, ukitaka kufanikiwa ukusogea mbele usiigize. Dunia tulionayo leo ni ya watu waliosoma sana, ni watu wanaoijua mitandao.
Okay. So Tazi, mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka utueleze kwa sababu jamii ina tafsiri vitu viwili kwamba nitakupiga na bastola, kauli kama zile, lakini pia hata ile kumpiga mpaka kumuumiza na nini, pengine sababu ni hiyo tu kukurekodi ndio kukupa hasira yote hiyo kufanya yote hayo.
Yaani issue ni kwamba katika maisha, kama ukifuatilia klipu unaona pale alivyokuwa anahojiwa, aliyokuwa anaongea, lakini nilivyosogea pale unaona kama gia iliishia njiani, akawa anabadili. Yaani yule ni mtu mmoja, ni mnafiki. Pale alikuwa anaongea kunichafua, lakini akajifanya kubadilisha story, na ndio maana hata akija mitandaoni anakuwa kama anajitetea. Watu wenye akili wanaelewa. Sababu ni hiyo blaza, mimi sijui wewe umenirekodi una maana gani, na picha zangu ziko kwenye simu yako. Kwa nini usifute picha tuishane? Na sheria na taratibu za nchi haitakiwi, ni marufuku kwa mujibu wa sheria kumrekodi mtu bila ridhaa yake. We kama umetumwa picha yangu, na sisi wote ni waganga, kama unataka uchukue picha yangu ukaitoe alafu ifanyie jambo, nitajuaje? Kwa sababu yeye uganga ana, labda akatumwa na mganga wake, nitajuaje?
Kuna wengine wanasema kwamba pengine ile ni drama.
Drama, mimi sina maisha ya kuigiza. Sina maisha ya kuigiza na siwezi kufanya drama. Sina maisha ya kuigiza na siwezi kufanya drama.
Ile ni reality na ni kweli, na ndio maana akakimbilia polisi. Sasa kwa akili yake anakimbilia polisi, alafu ajui mimi tayari polisi nishaenda, kama kumkamata nimkamate mimi, nikamuona ni mtu mjinga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.